Wewe ndio umearrange hivi vitu?
Ya, ndo nimepanga, nilikuwa kidogo ninaona nipange afu ndo nipumzike.
Kabla ya maelekezo yote, kwanza uniform ziko wapi?
Ah, uniform mimi kweli niwe mkweli bosi. Za hapa huwa sizipendi maana zile form 6 mimi hazinikai vizuri. Kwa mimi nikaona tu nivae hizi hapa za kwangu zina maunyama mengi tu.
Kwa hiyo kazini kilichokuleta ni unyama, sio kazi.
Ah, bosi wewe mwenyewe zile ndo maana hata wewe mwenyewe huwezi ukazivaa. Sio nzuri kweli. Wewe mwenyewe ungeziangalia huku mmebana hivi. Na kwa kama vile magauni.
Ah, na hizi bidhaa ndo inafuata bei au bei inafuata bidhaa?
Mimi huwa naweka tu ili mradi visikae na ni store na vimwaga tu humu ndani. Kwa hiyo sijajua.
Sasa si unaona sasa, ina maana dawa ya meno imefika 45,000. Na 45,000 naye atanunua.
Nimeweka kwenye 45,000. Basi hapo itakuwa basi nawaelekeza wasisome hapa. Nitawaambia wateja msisome, mnisikilize mimi.
Sasa nini maana ya kuweka hizi sasa?
Bosi, hizi hapa ni kama urembo tu. Mtu abidi aniulize mimi bei shilingi ngapi. Sasa mtu akija anunue dawa ya mswaki 45,000 atakuwa ni yeye sasa.
Na CV si umeandika umefanya kazi sio kwenye kampuni zaidi ya ngapi wewe?
Ah, ile CV niwe mkweli. Nimeandaliwa alafu aliniunganisha mtu hapa. Aliniambia ukiandika vile unapata kazi. Mimi hapa nimeunganishwa moja kwa moja.
Kwa hiyo kumbe ni connection.
Yaani kwa connection yeye boss umepatia. Niliunganishwa connection. Alinitafuta mtu akaniambia
Wewe umesomea nini?
Sikubahatika kusoma, wazazi wangu hawakuwa na hela.
Sasa unabahatika kukosa kazi.
Ah, yaani
Umebahatika pia kukosa kazi.
naweza nikajirekebisha, mkanifundisha kazi nafanyweje.
Sasa hayo mambo ni shule sasa. Leo unataka ufundishiwe kazini
Sasa sisi ambao wazazi wetu hawakutusomesha tufanye kazi wapi? Mimi kazi ngumu siwezi bosi. Kusukuma mkokoteni yani siwezi. Mimi napenda hizi hizi humu ndani nikae kiyoyozi.
bila elimu, yani kiyoyozi bila elimu. Maisha sasa yangekuwa mepesi. Unahitaji kula kiyoyozi, nenda ukae kiyoyozi site kule. Unakula kiyoyozi huku tofali ziko kichwani hapo. Ili mimi hizi kazi sasa nifanye mwenyewe.
Bosi, huwezi amini mimi familia nzima inanitegemea, nisaidie.
Sasa kama familia inakutegemea, kampuni haikutegemei.